Ni time ya 255 255.
Alright. Kutoka pande hizi hapa za SA, South Africa, what's poppin'? Bongo Tanzania bana, pande hizi hapa kila kitu kina flow kama voko zangu zinavyo flow nice kwenye speaker za redio yako time kama hizi hapa, loud and clear kutoka pande za Johannesburg. Yes, Johannesburg, South Africa. Nilikupromise kwamba nitakapokuwa kila kona dunia nitakuwa nawakilisha vizuri kabisa bendera ya Bongo Tanzania na bendera ya chama la wana kama Cowboys. It's your boy Perfect Crispin, na hii hapa ni kwa mashavu kama Cowboys ya nyakanyaka bonus kutoka Tigo, na hii hapa ni time ya kuchekecha zile details za 255 kama upepo vile bana. Pande hizi hapa za South Africa niko na wabongo kama Cowboys kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava. Niko na Lulu Diva pamoja na Dogo Janja bana. Ushawahi kusikia matibabu ya kuzuia jasho? Kama hujawahi kusikia, yapo matibabu ya aina hiyo. Mtoka jasho mengi sana anapigwa sindano inayohusika ambalo hataki litirike majasho mengi na vitu kama hivyo. Gharama zake za sindano moja ni kama dola 300 hivi, kibongobongo ni zaidi kama ya 600,000 hivi za Kitanzania. Hapo bado hajasafiri kuifuata hiyo sindano au kuifuata hiyo tiba. Pia kumwona daktari hapo bado na vitu kama hivyo. Asa dada yetu Lulu Diva yuko kipande cha South Africa. Safari yake kutoka Tanzania ni maalum kwa ajili ya vitu viwili, kushoot video zake pamoja na kutibiwa matatizo ya kuvuja jasho kwa wingi usoni. Nikaona isiwe kesi hii kesi Lulu Diva kama Kawis aimalize kupitia 255.
Nimekuja kufanya video mbili tatu kwa ajili ya kuziweka. Sometimes safari za huku sio kila mara, kwa hiyo wewe ukipata time ya kuja huku inabidi umalize kazi zako zote ili usiwe na zile kupanda ndege kurudi kupanda, hivyo inakuwa pia unaepusha gharama. Masuala ya urembo niliyokuja kuyafanya ni kutokana kwamba na treatment yangu ambayo niliweza kuifanya ilikuwa ni mwaka jana, nadhani kwa mwaka jana mwanzoni nilifanya treatment ya facial ya uso ili kuweza kuzuia kusweat, nisiweze kusweat. Kwa ile treatment niliitumia, lakini kidogo nilifeli kwa sababu ilikuwa miezi mitatu haitakiwi nipake makeup. So mimi nilivyoenda Nairobi that time nilipaka makeup, kwa hiyo nikaharibu kila kitu, niliharibika uso kwa sababu ile ilikuwa inatakiwa usitumie makeup, na ukipaka makeup sura yako inapata infection. Kwa hiyo nilipata infections, vitu kama hivyo, kwa hiyo haikufanya kazi. Kwa hiyo nimerudi tena kwa ajili ya kuweza kuifanya ile treatment kwa ajili ya kutoa jasho, ili nikiwa nafanya labda performance, nikiwa katika harakati zangu nisitoke jasho, na pia pimples, vitu kama hivyo. Because mimi ni msichana mzuri, msichana mrembo, sipendi kuharibika uso wangu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisifanye hivyo. Yeah, vitu kama hivyo.
255.
E bana, pia Dogo Janja all the way kutoka Ngarenaro mpaka Manzese Music pande za Dar es Salaam. Sasa hivi ninavyozungumza amelitoboa wingu la South Africa kwa ajili ya kushoot music video ndani ya nchi hii hapa kwa mara ya kwanza. Unajua zile nini video ya kwanza Dogo Janja anaishoot nje mipaka Bongo Tanzania. Dogo Janja angetamani sana kupiga chupa lake nyumbani Tanzania, lakini kuna vitu ambavyo anaamini vinawezekana kibongobongo, lakini vinachelewesha wa mchongo. Ndio maana amesafiri miles 1836 kwa ajili ya video. Ana mambo mengine ya kimuziki. Dogo Janja kama Kawis kupitia 255 kutoka pande hapa za South Africa.
Au sio bana? Kama unavyoona kwa mara ya kwanza kweli niko hapa SA na nipo hapa kwa jambo moja tu la kushuti video yangu. Video yangu ni project yangu mpya. Kitu cha kwanza kwanza, kwa sababu gani nimekuja kushuti nje ya nchi? Ni kwa sababu kwanza ya location. Location, kuna vitu vingine ambavyo navihitaji Bongo nachelewa kuvipata ambavyo ninavihitaji kwenye video yangu, ambavyo itanichukua process za kibali, sijui nini, yani process nyingi tofauti na huku. Sehemu tu niki apply mara moja chap napata na shuti. So ni kutokana na mahitaji ya vitu ambavyo navihitaji katika video yangu, na ndio maana niko hapa. Kama unavyoona pia changamoto ya hali ya hewa kidogo, sometimes kijua lazama la nini, kwa hiyo nakuwa napata changamoto ya kushuti, lakini mambo si haba, tuko tunapiga kichupa au sio bana eh? Na pia kuna connection mbili tatu ambazo na link na wasanii wa hapa SA, so endapo ikiwa poa nitaweza kuizungumzia zaidi, lakini pia nafikiri sitarudi hivi hivi, nitarudi pia na kolabo kubwa tu ambayo nitarudi nayo. Kitu kingine tuendelee kuombeana dua au sio bana eh? Na pia kitu kikubwa ambacho kinaniuma, natamani tuwe tunapata vibali haraka vya kushutia. Kuna location ambazo zinahitajika zinakuwa zinatupa ugumu. Endapo tutakuwa tunapata vitu kama hivyo, basi tutakuwa tunashuti hapo hapo nyumbani tu.
255.
Alright, na chapter 255 kama kawa zinafunga kutoka pande hapa za South Africa, Johannesburg. Kama unakumbuka vizuri kabisa, weekend hii ndani ya area code ya 255 Bongo Tanzania, taarifa kubwa ya kiburudani ni kuhusiana na reception ya harusi ya ndugu wawili, namzungumzia Alikiba na mdogo wake Abdulkiba. Shughuli ilifanyika katika hoteli ya kitalii inazungumzia Serena Hotel na ilihudhuriwa na mamia ya watu, ndugu jamaa na marafiki, watu wazito, unajua zile pale katika muziki wa Bongo Flava, DJs, mawaziri kama waziri wa afya namzungumzia Mheshimiwa Ummy Mwalimu, naibu waziri wa kazi Anthony Mavunde, mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 namzungumzia Mama Salma Kikwete. Mama Kiba pia akafunguka tarehe ambayo mwanae Alikiba amemoa Amina, yani tarehe 19 Aprili ndio tarehe ambayo hata yeye mwenyewe Mama Kiba aliolewa na babake Kiba, nazungumzia Baba Kiba na vitu kaa hizo.
Nilikuwa na msichana mmoja anaitwa Zabibu. Sasa mashallah, kwa uwezo wa Allah alisema ukiwa huna wa kiume basi utapata wa kike, na ukiwa huna wa kike utapata wa kiume. Nimepata wanawake. Sasa hivi na watoto watatu wa kike. Mimi kwanza tarehe alitaja tarehe 18. Baadaye akakaa akasema, ah, mama tufanye tarehe 19. Mimi nikavuta cheti changu cha ndoa kikanionyesha tarehe 19 mwezi wa 4. Nikanyamaza kimya, sikumwambia. Nitamwambia nitamfanyia supply. Baada ya kuja kishafunga ndoa sasa, namwambia unajua mimi naye ni bi harusi siku ya leo. Tarehe 19 kama hii ya leo mimi nimefunga ndoa na babako. Alisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Okay, mwana mchongo ulivyokuwa, nataka nikusikilizisha alichokizungumza Alikiba wakati wa kutoa shukrani zake.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Natoa shukrani zangu nyingi sana kwa familia ya mheshimiwa. Natambua uwepo wenu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, wa viongozi wa serikali, wasanii wenzangu, marafiki zangu, wakwe zangu kabisa, rafiki zangu na familia mbili zote za upande wa Ruwaida na upande wa jingine. Zaidi ni kwamba mapenzi nilionayo, sisemei kwa kusudia Amina, mapenzi nilionao kumwona binadamu mwenzangu akiwa ananisupport katika jambo lolote, mimi huwa nafarijika sana binadamu. Lakini siku ya leo nyinyi nyote mmenisupport, hebu niambieni nina raha kiasi gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wote wawili leo wameweza kuwepo katika siku yangu hii. Alhamdulillah, Mzee Saleh, mamangu yule pale, Mama Kiba, Mama K, bibi yangu, mke wangu mwingine yule pale, nakutaarifu kabisa, yule anacheka sana yule. Leo nimefurahi sana uwepo wako bibi, na mwalimu wangu wa madrasa Sheikh Abbas, nashukuru sana.
255.